Na tukiachana na taarifa hiyo muhimu ambayo inataka watu wawe na uangalizi zaidi, kwingineko ni kwamba wafugaji wa samaki vizimbani wanakadiria hasara ya zaidi ya milioni 80 kufuatia kifo cha ghafla cha samaki ziwani.
Na wafugaji kutoka kaunti za Kisumu na Homa Bay ndio walioathirika zaidi, huku samaki wakifa kila siku.
Na wanasayansi wamepuuzilia mbali dhana kuwa vifo vya samaki vimesababishwa na uchafuzi wa ziwa hilo na kusema kuwa vifo hivyo vimesababishwa na ukosefu wa hewa ya oksijeni kutokana na mabadiliko ya maji ziwani ambayo hufanyika kila mwaka.
Na kama anavyoarifu Laura Otieno ni kwamba uvundo kutoka ziwa Victoria umehanikiza kote.
Ndio taswira ilivyo Ziwa Victoria. Kila kuchao, mamia ya wafugaji wa samaki vizimbani wanaamkia uhalisi huu ambao umekuwa ukiendelea kuanzia mwezi Oktoba na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 80.
On Thursday kitu kama saa 1 saa 2, wakati tulikuwa tunakuja kupeleka chakula samaki ikule, so tulipata kama samaki imekufa yote. Kwa nini? Kwa cages.
Waking up one morning and finding all this loss here is quite devastating and it's a very big setback to us. Each and every cage having 6,000 number of fish, you multiply on the lower side by 200 or 300 shillings. This is around 100 million in terms of losses.
Kulingana na taasisi ya utafiti wa uvuvi na ubaharia nchini KMFRI, vifo vya samaki sehemu mbalimbali ziwani Victoria vimesababishwa na ukosefu wa hewa ya oksijeni kufuatia tukio la kisayansi ambapo maji kutoka chini ya ziwa kuja juu kuchukua mahala pa maji ambayo yamesukumwa kando na upepo, tukio ambalo husababisha mchanganyiko wa maji ziwani.
The warm top or surface water is replaced by the cold no or zero oxygen water. And this water is meant to be dispersed over some distance. And when it is dispersed over some distance, it will come across a population of fish, and in this case it will kill this fish. There is a particular season, like for example the lake is around October and November, where this upwelling occurs.
Na sio samaki tu wanaoathirika na tukio hilo. Taasisi ya KMFRI inakariri kuwa uvundo kutoka ziwa Victoria unasababishwa na kusombwa kwa ekari 8,000 za magugu maji na mimea mingine kutoka kwenye sakafu ya ziwa Victoria.
Watu hayuko comfortable. Hata samaki ukienda kununua, umeogopa hata kununua samaki. Cause hujui hiyo samaki iko na nini ndani.
Hata client anza juu hajazoea hiyo harufu, so hata ako uneasy, haezi hata hiyo service unampea hata ni kama na doubt juu haezi kaa peacefully.
Licha ya hayo, shirika la utafiti wa uvuvi na baharia nchini KMFRI imetupilia mbali madai kuwa uvundo huo na vifo vya samaki kumesababishwa na uchafu wa mazingira, ila shirika hilo limewarai wakaazi kuzingatia sehemu mbadala ya kuzolea taka.
We are talking of changing behavior, for example, minimizing the use of phosphorus soaps in our riverine systems, because some of these phosphorus soaps eventually undergoes through the river system and gets into the lake, favoring the nutrient enrichment of the lake.
Hata hivyo, KMFRI imetoa hakikisho kuwa hali itaimarika kufikia mwisho wa mwezi Novemba na kuwataka wafugaji wa samaki ziwani Victoria kuhusisha asasi mbalimbali kabla ya kuwekeza katika vizimba vya kufuga samaki ili kufaidi ushauri kuhusu sehemu mwafaka ya kuweka vizimba hivyo na kuepuka hasara kama hii ambayo inatarajiwa kufanyika tena mwaka ujao iwapo vizimba hivi vitasalia vilipo sasa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.